Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Dabijou. Tuko hapa na mrembo Dabijou. Dabijou bwana, anazidi kuonesha jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu kamjalia maisha ya furaha, maisha ya raha, lakini pia inavyoonekana ni kwamba yupo kwenye penzi zito sana. Dabijou aliyekuwa mwanamke wa Harmonize, ex wa Harmonize sasa hivi tunasema, inavyoonekana ni kwamba yupo kwenye penzi zito sana. Yupo kwenye penzi zito sana. By the way, ni mwanamke mzuri kweli kweli, ambaye wanasema kila mwanaume rijali anatamani kuwa naye. Japokuwa Mange Kimambi anakuambia kwamba huyu mwanamke ni mzuri, lakini kwenye mwili wake kidogo kuna surgery. Alifanya surgery ya kuongeza makalio. Ndio maana ukiangalia wowo lake kubwa alafu mapaja madogo. Unaona bwana, wewe kubwa alafu mapaja madogo. Nimeamua kushusha sauti ili jamani asije akatusikia alafu ikawa ni shida. So hapa ameposti, ameletewa maua inavyoonekana na mpenzi wake. Ameletewa na maua inavyoonekana na mpenzi wake, na of course anapendwa sana. Ndo mwanaume ambaye pia alikuwa naye nadhani huko Dubai. Wamekula bata huko kwa takriban wiki kadhaa. Unaona bwana, na mpaka sasa hivi sijui bado yuko huko Dubai, sijui, lakini ndo hivyo, ndo mwanaume pia ambaye alikuwa naye huko Dubai. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni moto sana. Hapa location hajaweka, lakini nadhani bado atakuwa huko wenda Dubai au amesharudi zake Rwanda. So hapa amekuja na kuposti hizo picha akiwa ameshikilia hayo maua, alafu nakuja na kusema you deserve flowers. Naona bwana kwamba we kama mwanamke mzuri pia una deserve, unastahili kupewa maua, unastahili kupewa maua kama ambavyo anasurpriseiwa huyo Dabijou na mpenzi wake. Moto kweli kweli. We mara ya mwisho kuletewa maua ni lini na mpenzi wako? Au ndo hivyo haya mambo unayasikia tu kwa watu, kwa mastaa, lakini wewe hata huyajui kabisa. Yaani mpenzi wako hajawahi kabisa kukufanyia hicho kitu. Lakini Dabijou anakuambia wewe kama mwanamke mzuri then you deserve flowers. Yakaja akasema kwamba I love you, I love you, I love you Dabijou. Anasema check my DM please baby. So hii hapa naona anapiga mistari mdogo mdogo, anamwambia kiukweli Dabijou, mimi silali juu yako, silali na kuwaza wewe, silali na kuwaza wewe tu Dabijou. Sema please baby, naomba check DM yako kwa sababu kuna kitu nimekutumia. Mwingine pia akaja akasema I love you, kwamba I love you Rose, akaweka emoji ya maua. Mwingine akaja akasema always cute and beautiful in whatever you are doing, kwamba bwana chochote ambacho anakifanya Dabijou basi yeye ni mzuri na ni mrembo. You are always cute and beautiful in whatever you are doing. Mwingine pia akaja akasema kwamba you are so beautiful girl. Mwingine akaja akasema beautiful stranger. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Dabijou. Mwingine akaja akasema twabazanie ama protein yogera. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Ndio hapa naona maandika Kifaransa, lakini hizo ni baadhi ya komenti za watu wengi wanazidi kupagawa na uzuri wa Dabijou, jinsi ambavyo alivyo mzuri, jinsi ambavyo alivyo mrembo, jinsi ambavyo alivyo na kila kitu, shepu lake, kila kitu moto sana. Dabijou huyu hapa mrembo haswa, ukisikia warembo basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye peji yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita Dabijou. Shepu kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo Dabijou. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na Dabijou. Mrembo kweli kweli. Mrembo haswa. Cheki hilo shepu mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shepu mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo na miguu ni midogo sana, lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaji yake kidogo.
Ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa silicone basi lazima wowowo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana. So kama ambavyo unaona hapo miguu tembamba kweli, lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa imeshika wowowo lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekishe plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo. W. Noma sana. Noma, noma, noma sana. Mrembo kweli kweli, katika muonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.